Naongea leo special kwenye media kubwa Global TV. Niseme nisiseme? Naongea kwenye Global TV. Mmoja alikuja, nadhani alikuja na sumu. Yule mchungaji alikuja na alikuja alijitahidi sana kuniona hata kama ananifuata. Kuna siku moja alinifuata mahakamani kwa bado kamanga, akaja akanitukana sana mahakamani. Nimwambia naomba niache. Alinidhihaki sana mahakamani, akanifuata gerezani. Alipokuja gerezani siku ya kwanza akaniomba sikutokea. Akatufoka sana pale, akatukana, ongea tu maneno machafu machafu gerezani. Lakini baadaye akamtafuta bwana jela. Akaja kwa uzuri sasa. Bwana jela ni mgeni huyu, aliyopo ni mgeni, hajui chochote kile. Akamtafuta bwana jela, mimi na shida na ZUMARIDI hivi na hivi na hivi. Basi bwana jela akamkabidhi afisa usalama wa kiume. Kwa hiyo afisa usalama wa kiume akamleta. Umeona? Akamleta mpaka kwangu. Alipomleta mpaka kwangu, huyo usalama wa kiume alikuwa amebeba zawadi kwamba anataka muone mfalme ZUMARIDI. Alikuwa amebeba vitabu, alafu pia alikuwa amebeba kitabu changu mimi, ameweka siri. Yaani kile kitabu amekifunga siri. Hasa mle ndani nilihisi kuna sumu ambayo ameiweka. Kwa sababu gani? Alipofika pale, ukifika kusalimia lazima vitu vyako vyote mkabidhi askari vikague. Vyote, alafu ndio anawapa wahusika. Kwa alifika akawapa, akawaita wasabato wote wakaja pale, tukaja pale wote, tukaja pale tukashiriki ibada na yeye pale. Mimi nimekaa kili pembeni anioni, na nilimjua kabisa huyu amekuja kwa nia mbaya kwangu. Akasema sasa yule askari kwamba kuna huyu mchungaji amekuja kumsalimia mtumishi wa Mungu ZUMARIDI, anampenda sana, amekuja na zawadi yake pembeni. Sasa ile zawadi kitu nishtua mimi, alikuwa amemng'ang'ania hivi. Hapo ameweka siri, kafunga kitabu, lakini amekifunga kabisa na line, amekifunga amekiweka hapa. Vile vitabu vingine viko wazi, havina siri. Alafu amefanyaje? Amewapa maaskari wavikague. Hiki kitabu amekataa kuwapa maaskari wakague. Amekataa kuwapa kile kitabu changu ambacho amekuja nacho. Amekataa kuwapa maaskari wakikague kile kitabu. Basi nikaitwa amekishika hapa. Ah, hii ni zawadi ya ZUMARIDI hii. Hii siwezi kumpa mtu yoyote hii. Hii ni zawadi ya ZUMARIDI ameweka hapa. Maaskari wanamuomba, tunaomba sisi tunaomba tukague. Amekataa kukaguliwa. Hapana. Hii ni zawadi ya ZUMARIDI. Hii siwezi nikampa mtu yoyote. Hii ni zawadi ya ZUMARIDI. Vile vitabu vingine vikakaguliwa na maaskari. Nikaitwa mimi sasa. ZUMARIDI, njoo uchukue zawadi yako. Sikuja, nikasema pale, nikasema sina haja na zawadi ya mtu. Sina haja na zawadi ya mtu. Kwanza kama ni zawadi, kwa nini ameng'ang'ania? Kwa nini asiwape maaskari mikague kama iko salama hiyo zawadi? Au ndani amepulizia nini kwenye kitabu hicho? Mimi vita, nikamwambia maaskari, mimi vita yangu ni wachungaji. Wachungaji wananisakama sana na ukaa vikao kwa habari ya kuniwinda mimi. Leo hii anakuja mchungaji, na huyu mchungaji amenitukana mahakamani. Huyu tena mchungaji anakuja na zawadi, na zawadi ameng'ang'ania kuishikilia, ameweka siri. Vitabu vingine amegawa. Amewapa maaskari wakafanyaje? Wakavikagua. Kwa nini cha kwangu amekataa kumpa askari kukagua? Kuna nini humo? Siji wasipokee zawadi yoyote. Na kuanzia leo nikamwambia askari, kuanzia leo sitaki uniletee mtu nisiyemjua hapa kuja kunisalimia. Ni haki yangu. Niletee mtu ambaye ninamjua, watu wangu mimi wote ninawajua. Kuanzia leo nakwambia wewe usalama, nilikuwa ni askari wa usalama wa gereza. Sitaki niletee. Nikaongea kwa ukali kwa sababu yule mtu alikuwa anaonekana kama ana sumu. Baadaye kaja nikamueleza bwana jela. Nikamuelezea bwana msaidizi wa bwana jela. Nilipomuelezea msaidizi wa bwana jela pamoja na PO walifoka sana. Unaona? Bwana jela akasema, kwa nini mtu kama huyo mnamruhusu kuingia? Huyu mama ana vita ya kidini. Msaidizi wa bwana jela huyu mama ana vita ya kidini. Alafu mnaleta mchungaji, alafu amebeba kitabu kiko sealed. Alikuwa ameweka nini kwenye kile kitabu? Kuanzia leo bwana jela msaidizi akatoa amri. Kuanzia leo huyo mchungaji nisimuone tena anakanyaga hapa kuja kusalimia watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri.
Ajiri na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.